Kupiga kura, maafisa wa kijeshi wametangaza kupitia runinga ya kitaifa kuchukua hatamu za uongozi za nchi hiyo. Wanajeshi hao wamebatilisha matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika Jumamosi Agosti tarehe 26, ambapo rais aliondolewa madarakani Ali Bongo alitangazwa mshindi na tume ya uchaguzi nchini humo hata kabla ya kukamilisha kuhesabu kura. Ruga Hival anatuletea taarifa hiyo.
Jeshi la nchi ya Gabon limetangaza kupitia runinga ya kitaifa ya nchi hiyo kuwa wametoa mamlaka ya nchi ya Gabon. Maafisa hao wa kijeshi wamefutilia mbali matokeo ya uchaguzi uliofanyika Jumamosi wiki iliyopita, ambapo Rais Ali Bongo alitangazwa kuwa mshindi. Inasemekana kuwa tume ya uchaguzi ilitangaza Bongo kuwa mshindi kabla hata ya kukamilisha kuhesabu kura, uchaguzi ambao upinzani ulidai kuwa ulikuwa wa udanganyifu.
30 août 2023, nous,
Utawala usio na uwajibikaji na usiostaarabika ndio husababisha kuendelea kuzoroteka kwa mshikamano wa kijamii. Uongozi huu wa miaka mingi umepelekea nchi kwenye machafuko leo. Sisi kama wanajeshi tumeamua kutetea maslahi ya Wanagabon. Matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika Jumamosi tumeyatupilia mbali. Nayo mipaka ya nchi imefungwa mpaka taarifa nyingine kutoka taasisi za kitaifa kuwasilisha ujumbe. Tumevunja serikali ya seneti na bunge la kitaifa. Mahakama imetoa wito kwa wananchi kuwa wana utulivu na tunaahidi kudumisha heshima na hadhi ya Wanagabon.
Sont annulés.
Bongo mwenye umri wa miaka 64 amehudumu kwa awamu ya tatu sasa tangia mwaka 2009 na aila yake imekuwa mamlakani tangia mwaka wa 1967. Kupinduliwa kwake huenda kukakomesha familia yake iliyodumu kwa miaka 53 madarakani. Ali Bongo ameendelea kushikwa mateka nyumbani kwake, na akizungumza kwenye video hii anaomba wananchi na washikadau husika wa Gabon kumsaidia.
I'm Ali Bongo Ondimba, President of Gabon, and I'm to send a message to all the friends that we have all over the world to tell them to make noise, to make noise. For the people here have arrested me and my family. My son is somewhere, my wife is in another place, and I'm at the residence. Right now, I'm at the residence and nothing happening. Nothing is happening. I don't know what's going on. So I'm calling you to make noise, to make noise, to make noise, really. I'm thanking you. Thank you.
Hata hivyo, Wanagabon wanaonekana kusherehekea kupinduliwa kwake, ikisemekana kuwa wamechoshwa na uongozi wa kimabavu kutoka kwa serikali ambazo zimekuwa mamlakani. Mkuu wa jeshi Brice Oligui Nguema amesema kuwa hamna haki za Bongo zitakazokiukwa, lakini lazima Wagabon wapate uongozi halali. Kati ya majaribio 486 au mapinduzi ya kijeshi yaliyofaulu kufanyika duniani tangu mwaka 1950, Afrika inaongoza kwa idadi kubwa ikiwa ni 214, ambapo angalau 106 yamefaulu. Kulingana na data iliyokusanywa na watafiti wa Marekani, angalau mataifa 45 kati ya 54 katika bara la Afrika yamepitia angalau jaribio moja au mawili la mapinduzi, yakiwa ni pamoja na Burkina Faso, Guinea, Chad, Mali na Tunisia. Mengi ya mataifa haya yalitawaliwa na nchi ya Ufaransa.
Naam, tukiachana na hayo sasa ni kwamba hatimaye Rais William Ruto